Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni kupitia tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatendeka kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi, Zamaradi Mketema pamoja na Paula. Nadhani ujumbe huu siku ya jana, ujumbe wa Zamaradi Mketema alioandika mwanadada Zamaradi Mketema kwenda kwa Paula, kapteni aliweza kuwasogezea, lakini Mange Kimambi ameweza kuchukizwa na ule ujumbe ambao aliandika mwanadada Zamaradi Mketema kwenda kwa Paula, akimsifia kwamba Paula bana anachokifanya hakuna kipya, kwa sababu kwa umri wake na vitu ambavyo anavifanya ni kawaida sana, ila tuseme yeye amewazidi mabinti wengine wa umri wake nyota. Hicho kitu kikweli wakaona Zamaradi Mketema kazingua. Ni mwanamke ambaye wanasema kwamba wanamheshimu, ni mwanamke ambaye anajielewa, lakini sasa kwenye swala kama hili la kumsapoti mwanadada Paula kwenye mambo ambayo anafanya kubadilisha wanaume, kiukweli watu wengi wamemuona kama vile kazingua sana. Yaani watu wengi wameona kama vile huyu mwanamke nilikuwa na kuheshimu, kuna watu wanasema kwamba nilikuwa na kuheshimu sana, lakini kwa kitu ambacho umekifanya kiukweli nimekuona wewe hamnazo. Watu wengi kweli wameweza kukataa na wanamuona yeye sio tena mpambania haki za watoto wa kike, ila anamdidimiza huyu mtoto. Lakini pia watu wengine wanasema kwamba huenda Zamaradi Mketema atakuwa amepewa pesa aweze kumsifia mwanadada Paula, kwa sababu siku hizi sijua ana TV yake, so huenda pia anaamua kupromote kwa njia hiyo ili aweze kupata content na vitu kama hivyo. Kwa maana yake watu kila mmoja anaongea kitu ambacho anakihisi kwamba kwa nini Zamaradi Mketema, mwanamke ambaye tunamfahamu mara nyingi huwa anapinga vitu kama hivi. Yaani huwa ni mtu ambaye hapendi kuona mtoto wa kike akiwa mdogo na akiwa anafanya mambo kama haya. Sasa yeye aliweza kumpost siku ya jana akisema kwamba nilichogundua hakuna kikubwa unachokifanya cha kutofauti na watoto wa age kama yako. Ulichowazidi wewe ni kimoja tu, nayo ni nyota. Wewe ni star, wewe ni mtoto wa kike ambaye ni star. Halafu kamtagi pale Paula. Sasa Mange Kimambi akawa ameona ule ujumbe, akawa ameona ule ujumbe wa mwanadada Zamaradi Mketema. Mange akaja akaandika makala ndefu sana hapo kwenye page yake ya Instagram akijaribu kulalamika na kusema kwamba Zamaradi Mketema umekosea sana. Yaani wewe sio wa kufikia hatua unaanza kumsifia Paula kwa kitu ambacho anakifanya, sio vizuri. Yeye amesema kwamba mnajua nini? Mnajua ni nini? Pesa ni mwanaharamu. Pesa ni mwanaharamu. Mimi mwenyewe nilizani by this age, nilikuwa nafikiria kabisa kwa umri huu ningekuwa mtumizi wa kawaida sana wa mitandao, au labda nisingekuwepo kabisa hata kwenye mitandao ya kijamii. Ila baada ya kuonja pesa za biashara ya umbea, nahisi nitakuwa nafanya hii kazi hata nikiwa na miaka 100. Kwa maana Mange Kimambi anasema kwamba kwa umri wake ambao yupo nao alihisi kabisa atakuwa ameshaacha matumizi ya mitandao ya kijamii au atakuwa amepunguza kabisa kwa asilimia kubwa. Lakini alipoonja tu ile pesa ya umbea, basi akasema kwamba sitoacha hata nikifikisha miaka 100 endapo Mwenyezi Mungu akimjalia. Kwa hiyo anaamini mwanadada Zamaradi Mketema pesa ndio inamsukuma aweze kuandika vile vitu ambavyo anaviandika kwenye page yake ya Instagram. Akaenda kusema kwamba Kimambi, imagine Zamaradi alivyojiwekaga kwenye jamii, mama mdada fulani hivi mwenye busara na heshima zake, ila leo hii yuko tayari kumharibu mtoto wa mwenzie ili yeye atengeneze pesa kupitia huyo mtoto. Pesa ni tamu sana, pesa ni tamu nyie. Busara zake zote zinapotea. Inabidi mnielewe tu, na mimi si mnaona mpaka azama akaona pesa tu ni bora kuliko busara zote ambazo huwa tunampa sisi na kumsifia. Ni mwanamke ambaye anajielewa. Lakini kusema kwamba eti mambo anayofanya Paula ni sawa na mambo ya watoto wa age zake. Watoto wa age yake si ndo kina Sonia na Sonia wa Mona Lisa na kina Boke wa Mange Kimambi. Wenzie mbona wako chuo kikuu wanatafuta elimu, yeye yuko mjini anatafuta ustaa kupitia njia mbovu. Akaenda kusema kwamba hivi Zama, sasa kwamba hivi Zama, huyo mtoto angekuwa ni wa kwako ungefurahi kitu ambacho anakifanya kweli? Ungependa Shabi awe hivi baadaye? Eti ana nyota.
Kuna viumbe vingine, kuna vitu vingine si vya kuongelea hivi tu na kushadadia, lakini lazima tumuonee huruma huyu binti yote ambayo anapitia. Anasema kwamba eti nyota, kuna kiumbe kilichosifiwa kina nyota zaidi ya Wema Sepetu. Leo kaishia wapi na ile nyota yake? Nyota imeishia kwa Whozu. Afa akaweka emoji ya kulia. Anasema wazazi, inatakiwa tufikirie juu ya watoto wetu. Wazazi inabidi tutake care watoto waweze, Anasema kwamba wazazi inabidi na tuteki watoto wawe zaidi ya sisi. Huyu mtoto anapita mle mle alipopita mama yake na anti zake. Hivi Paula anaingia hata robo ya uzuri wa mamake alivyokuwaga age yake. Sidhani kama kuliwahi kutokea dem kali enzi zile zaidi ya Kajala Masanja. Kwa age ya Kajala Masanja kipindi analingana na Paula, alikuwa ni mwanamke mzuri kweli kweli. Mange Kimambi anakuambia. Anasema kwamba hivi Paula, okay, anasema kwamba alivyokuwaga age yake sidhani kama kuliwahi kutokea dem kali enzi hizo zaidi ya Kajala, ila kaishia wapi? Yuko na miaka 40 bado anadanga mjini, ndo aishi, ndo Paula anapokwenda sasa kuwa kama mama yake mzazi. Huyo mtoto kaliwa mpaka na Diamond. Huyo mtoto katoka mpaka na Diamond. Mind you Diamond alishakula Kajala. Kajala kidogo afya alipo find out Diamond anatoka na mwanae. Ni kipindi kile Paula alipofungua duka, then Wasafi wakawa wanafanya promo duka lake. Kajala akamia kwa hamo, Paula yuko home peke yake. Diamond akawa analala kwa Kajala, na ndo kisa cha ushoga na Zuchu na Paula kuisha. Jamani, leo nimeleta umbea wa app Insta, ila imagine mtoto kashashia dudu mpaka na anti zake na mama yake mzazi na kinazama wako hapa wanamwambia eti ana nyota. Jamani, hivi ni kweli? Zamaradi, shame on you, mnazidi kumpoteza huyu mtoto. Binti, so kwamba binti eti nyota walizonazo walikuwa nazo kina Wema na zikazima kama mshumaa. Usimsifie eti mtoto na nyota wakati unampoteza. Hana nyota yoyote, ila cha msingi ni kumwombea tu aweze kuwa mtoto mzuri na sio yale yote ambayo anayapitia. Sio yale yote ambayo anayapitia. Huyo ni Mange Kimambi akiandika makala ndefu kweli kweli hapo kwenye page yake ya Instagram, akimwambia Zamaradi Mketema amekosea kweli kweli, amekosea sana. Kumsifia Paula vile kwamba eti ni star, eti ana nyota, nyota gani wakati mastaa wapo wengi wenye nyota, lakini waishagamua kutulia.